Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza kinatarajia kufanya mapokezi ya mwenyekiti mpya wa CCM Disemba 11 mwaka huu, ikiwa ni ishara ya kiongozi huyo kuanza kufanya kazi rasmi ya kuwatumikia wapenzi na wakereketwa wa chama hicho. Itakumbukwa Disemba 4 mwaka huu ulishuhudiwa uchaguzi wa kiti cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza uliofanyika katika viwanja vya CCM Kirumba, wilaya ya Ilemela, mkoani Mwanza, ambapo kati ya wagombea watano majina yao yaliyorudishwa na halmashauri kuu ya CCM Taifa, Michael Masanja almaarufu Smart aliibuka na ushindi wa kishindo kwa kura 784, akifuatiwa na Sabana Salinja aliyepata kura 257 kati ya wajumbe 1111 waliojitokeza kufanya uchaguzi. Mapema leo hii katika ofisi kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, katibu mwenezi wa CCM mkoa huu Prudence Sempa amefanya mkutano na waandishi wa habari juu ya maandalizi ya mapokezi ya mwenyekiti Smart kwa ajili ya kuanza kazi rasmi, ikiwa ni pamoja na ziara kila wilaya.
Tarehe 4 ya mwezi wa 12 tumekuwa na uchaguzi wa marudio ama uchaguzi mdogo ambapo tulikuwa tuna wagombea jumla 109, waliorudishwa na kamati kuu ni wagombea watano ambao ndio walishindanishwa katika siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kutokana na uchaguzi huo, ndugu Michael Lushinge Masanja, jina maarufu anajulikana kama Smart, aliibuka mshindi wa kiti cha CCM mkoa wa Mwanza, na kwa maana hiyo akatangazwa na msimamizi mkuu kuwa ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza toka tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Kama ilivyo kawaida ya Chama cha Mapinduzi, tunapenda kutoa shukrani kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kwa kutimiza wajibu na lengo la kikatiba la kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye atakuwa mwenyekiti wetu wa mkoa. Lakini kwa hapo hapo napenda pia kuwashukuru watu wafuatao. Mmoja ni Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mara, ambaye ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, alituendeshea uchaguzi wetu vizuri na hakuna malalamiko yoyote. Pili, ni wapongeze wasimamizi wasaidizi kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ambao pia walishirikiana na msimamizi mkuu pamoja na wale wasimamizi wa ndani ambao tulikuwa tumewaandaa ambao walisimamia hilo jambo katika mazingira ambayo kila mtu yalimfurahisha, lakini mazingira ambayo yalikuwa ni huru na haki. Niwapongeze pia wagombea wote ambao walijitokeza kugombea nafasi hiyo, walikuwa ni wengi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, napenda kuwashukuru wagombea wote. Napenda pia nishukuru watumishi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao tumefanya kazi nao usiku na mchana kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika na vitendea kazi vyote vinakuwa katika eneo la tukio kwa muda mwafaka. La mwisho kabisa ni washukuru sana watu wa itifaki, watu wa habari kwa kuhabarisha umma na kutoa taarifa rasmi kuhusu uchaguzi jinsi ulivyokwenda. Kwa hiyo kwa ujumla hilo ndilo jambo ambalo nilipenda kulizungumza likiwa jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutoa taarifa sasa rasmi ya kwamba baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa kuchaguliwa, sasa tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 tutakuwa na mapokezi, ambapo mapokezi hayo yatafanyika katika viwanja vya ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, ambapo atakuwa anaingia moja kwa moja sasa kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mapokezi. Napenda niwakaribishe wana CCM wote, wakeleketwa, wapenzi na Watanzania wote, hasa hasa wana Mwanza kuweza kushiriki Mapokezi ya kiongozi wetu huyu shujaa ambaye anaingia ofisini na kuanza kazi.
Aidha, Sempa pia ameeleza ujio wa katibu wa NEC idara ya Organization CCM Taifa, Isa Haji Usi Gavu, ambaye Disemba 11 mwaka huu anatarajiwa kuzungumza na baraza la wazee mkoani Mwanza.
Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 12 kutakuwa kuna tukio jingine kuanzia saa 6 kuelekea mpaka kwenye saa 9 mpaka saa 10. Kutakuwa kuna tukio la mapokezi pia ya ndugu Isa Haji Gavu, mjumbe wa NEC na mkuu wa idara ya organization CCM Taifa, atakuwa anazungumza na wazee, baraza la wazee la mkoa wa Mwanza. Ukumbi utakuwa Gandhi Hall kuanzia mida ya saa 8 mchana kwenda mpaka muda saa 12 jioni. Kwa hiyo shughuli ya mapokezi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa itaanza kuanzia saa 2:30 mpaka kufikia kwenye saa 6 ambapo kutakuwa na mapumziko. Baada ya mapumziko sasa tutaenda kwenye tukio la pili ambalo litakuwa ni kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa idara ya organization CCM Taifa kuzungumza na baraza la wazee wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa makatibu wa chama wa wilaya kuwaleta wazee wanaopatikana katika lile baraza la wazee kuweza kufika hapa na kuzungumza na mgeni wetu, ambapo atazungumza mambo mengi yanayohusiana na chama.
Kufuatia mapokezi ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Michael Masanja Smart, sasa safu ya uongozi katika mkoa huu itakuwa imekamilika, huku matarajio ya wengi yakisalia CCM kufanya vizuri katika chaguzi zijazo, ikiwa ni uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.